Changamoto ya barabara kwa kweli, vumbi ni nyingi sana toka wapite na greda walivyosema mwenge unapita, walivyopita tu hawakuja kumwagia maji.
Aha, kwa hiyo walitengeneza barabara kwa sababu ya mwenge.
Ndio.
Aha, baada ya mwenge kupita,
Wamekimbia moja kwa moja, maji hamna kwenye barabara, yani vumbi sana, makorongo mengi sana.
Ombi lako ni lipi?
Ombi langu walete lile boza wamwagie, wamalizie kazi yao walioianza ya kumwagia maji barabara.
Unaitwa nani? Shao.
Shalo Kipesile.
Nani Shao?
Shalo Kipesile.
Shalo Kipesile. Sasa hivi no. Vipi kwa upande wako unapenda kuzungumzia kwa kiasi gani miundombinu imekuwa ni changamoto?
Especially barabara. Yaani barabara ni changamoto. Yaani unakuta sehemu nyingi ni vumbi. Kwa mfano kipindi cha masika unakuta tope, kwa hiyo barabara hazipitiki, unasafirisha abiria kwa tabu, vumbi. Kwa hiyo abiria wengine wanaamua tu wapande bajaji kulingana sisi tunawapitisha sehemu yenye vumbi, mashimo. Na barabara unakuta ndio hivyo mashimo mengi, unakuta unapakia vitu vingine vinapasuka.
Kwa hiyo hayo ni moja kati ya madhara ambayo ushawahi kuyapata ukiwa unasafirisha vitu au unasafirisha abiria.
Abiria.
Lakini ukiangalia Mafinga, huu mtaa, hii Mafinga Kijana Bobisi, kuna mtaa wa Chongolo hapo, kuna lami, kuna mataa kama yote. Nyinyi kama mmependelewa.
Ni lami sehemu ya Chongolo tu, ila sio sehemu zote.
Acha bwana.
Wewe umeona hapa pana lami?
Eh?
Hii lami.
Wapi hapa?
Hapa hii lami.
Unasema?
Hii lami.
Ipi?
Hii hapa ni lami.
Hapana, hii sio lami.
Ndio hivyo. Kwa hiyo sehemu ya Chongolo ni lami, ila tena ukisogea mbele ni changamoto zile.
Ombi lako kwa serikali ni lipi sasa?
Ombi langu kwa serikali bana, wakamilishe hizi barabara. Yaani watengenezee ziwe mazingira rafiki kwa sisi tunaosafirisha abiria na mizigo, ndio hivyo.
Karibu.
Kwa majina anaitwa Gispeli Vitalis Mwapa, ni balozi mtaa wa Lumwago, njia iendayo Itimbo. Changamoto iliyopo hapa, sawa daraja wametutengenezea limekaa vizuri, ila sasa bado uimarishaji wa kuweka kifusi. Maana ukiangalia watu wanategemea kujenga, wengi wanatakiwa kuwekeza ujengaji wa nyumba. Sasa kinachokuja kinaleta shida, kuna mahali ambapo hawakuweka kifusi, gari zinakwama. Kwa hiyo na inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tungeomba radhi kwamba watusaidie kifusi kiweze kuimarika, daraja likamilike mapema ili kuweza kupitisha watu mazao sawa sawa.
Kwa mara ya mwisho viongozi wanasema kwamba labda linaweza kukamilika ndani ya muda gani?
Ilikuwa kwamba tangia mwezi wa 6 alikuwa amekuja mbunge Cosato Chumi akadai kwamba makandarasi wako kazini, zitakapokuwa zimepungua tu mvua watakuwa tayari wako kazini. Sasa tangu muda huo tumenyamaziwa kimya mpaka leo, hatuna majibu ambayo yanaendelea au hatuna taarifa sasa kwamba nini kinaendelea.
Okay. Na wananchi wa eneo lako wana uhitaji sana wa kutengeneza.
Wanauhitaji sana, na sasa inakuwa kwa kiongozi niliyopo karibu mara kwa mara ninapata maswali magumu kwamba aidha wakati mwingine tunataka tuje tupigie kura hapo. Sasa sisi hatutaki kupigia kura hapo, tuonekane mtu kama tuko kazini tufanye kazi kisawasawa.